Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa jumbe inayosema kwamba ni faida gani uliyoipata? Ni faida gani uliyoipata? Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia katika jina la Yesu. Warumi 6:21 mpaka 23. Warumi 6:21 mpaka 23 nitasoma. Ni faida gani mlioipata siku zile kwa mambo hayo mnayoyatayarikia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. 22. Lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. 23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Nitarudia. Warumi 6:21 mpaka 23. Ni faida gani mlioipata siku zile kwa mambo mnayoyatayarikia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. 22. Lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, mwisho wake ni uzima wa milele. 23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hili lilikuwa ni swali ambalo Paulo alikuwa anauliza kwamba ni faida gani mlioipata? Ni faida gani mlioipata? Kuna mambo mengi ambayo ulikuwa unafanya hata kabla ya kuokoka. Kuna uovu mwingi ambao ulikuwa unafanya kabla ya kuokoka. Kuna mambo mengi mabaya ulikuwa unafanya kabla ya kuokoka ambayo iko kinyume na neno la Mungu. Sasa Paulo ni kama vile alikuwa anashangaa hili kanisa la Roma kwamba ni faida gani mliolipata siku zile kwa mambo hayo mnayoyatayarikia? Ni faida gani? Ni faida gani mlioipata? Ni faida gani mlioipata? Kwamba kabla ya kumjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao kuna maisha waliokuwa wanafanya. Kuna maovu waliokuwa wanafanya. Sasa nauliza swali kwamba ni faida gani mlioipata? Mbone sasa mnaanza kurudi tena kuyafanya yale yale ambayo mlikuwa mnaishi kabla ya kumjua Yesu Kristo? Kuna watu ambao wanaokoka, lakini hata baada ya kuokoka wanaendelea kuishi kama zamani. Wanaendelea kuishi kama zamani. Wanaendelea kuishi kama zamani. Sasa Paulo anauliza swali kwamba ni faida gani mlioipata kwa yale maisha ambayo mlikuwa mnaishi kabla ya kumjua Kristo? Ni faida gani mlioipata? Ni faida gani mlioipata? Na hata sasa kuna watu ambao wameokoka, wamemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini kuna mambo ambayo wanayatayarikia, kuna mambo ambayo wanaendelea kuyafanya ambao walikuwa wanayafanya kabla ya kuokoka. Kabla ya kuokoka. Sasa Paulo akawa anauliza ni faida gani mlioipata? Kwa sababu hatutaki kufanya tu mradi kufanya tu. Ni vema kujiuliza kwamba tulipokuwa maisha tuliyoishi kabla ya kuokoka, mambo tuliokuwa tunafanya kabla ya kuokoka, ni faida gani tuliyoipata? Paulo akasema, sehemu nyingine Paulo anajaribu kuzungumzia kwamba maisha yale aliyokuwa anaishi kabla ya kuokoka, anajaribu kuweka kwa maneno yangu, maisha yale aliyoishi kabla ya kuokoka, baada ya kuona uzuri wa Kristo, yale maisha yote aliyaona kama mavi, kwamba hayana maana, kwamba hayana maana, hayana faida yoyote. Umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usirudi tena kuanza kufanya mambo ulikuwa unafanya kabla ya kuokoka. Usirudi tena kwenye dhambi. Usirudi tena kwenye dhambi. Anasema lakini sasa mkisha kuwekwa huru, mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa kuwa watumwa wa Mungu. Unapookoka hauwi mtumwa wa dhambi tena. Wewe ni mtumwa wa Mungu. Unapookoka wewe ni mtumwa wa Mungu na wala sio mtumwa wa dhambi tena. Na Paulo anawatazamisha kwamba mwisho wa hayo mambo ambayo mnayatayarikia, mwisho wa hayo mambo ambayo mnayakimbilia ni mauti. Ni mauti. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Ni mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni wapi? Ni faida gani uliyoipata?
Wewe mwenyewe unajua maisha yako, maisha uliyoishi kabla ya kuokoka unajua, mambo uliyokuwa unafanya kabla ya kuokoka unajua. Sasa mbona tena unaanza kurudi kuyafanya yale yale hata baada ya kumjua, kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ndicho ambacho Paulo sema, ni faida gani uliyoipata? Maisha yale uliyoishi kabla ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mambo yale uliyokuwa unafanya kabla ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni faida gani uliyoipata? Kwa maana mwisho wa hayo mambo yote ni uzima, ni mauti. Mwisho wa hayo maisha ambayo ulikuwa unaishi kabla ya kuokoka ni mauti, ni jehanamu ya milele, ni jehanamu ya milele. Lakini tukiishi sawasawa na Mungu anavyotaka, mwisho wake ni uzima wa milele, ni uzima wa milele, ni uzima wa milele. Paulo akawauliza swali, ni faida gani mlioipata? Ni faida gani uliyopata? Kwa tafsiri nyingine, Paulo alikuwa anashangaa kwamba hao watu baada ya kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, inakuweje tena wanaanza kurudia maisha yao ya zamani? Inakuweje tena wanaanza kurudi maisha ya zamani ya dhambi? Sasa anawauliza kwamba ni faida gani mlioipata? Ni faida gani mlioipata? Unapoingia kwa Yesu, ingia mzima mzima. Ingia mzima mzima. Wala usitamani kurudia yale maisha ya zamani ambayo yalikuwa ni chukizo mbele za Mungu. Usitamani kuanza kuishi sawasawa na maisha ya zamani ambayo mwisho wake ni mauti. Ishi sawasawa na Mungu. Maandiko yamesema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama kila kitu kimekuwa kipya. Usitamani tena kurudi kule ulikokuwa. Usitamani tena kuyaishi maisha yale uliyokuwa unaishi ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Hayana faida, mwisho wake ni mauti. Mwisho wake ni jehanamu. Mwisho wake ni jehanamu. Kwa ajili ya uzuri ulio katika Kristo, kwa ajili ya uzuri ulio katika Kristo, maisha yale uliyoishi kabla ya kuokoka, mambo yale ulikuwa unafanya kabla ya kuokoka, yaone kama mavi, kama Paulo anavyosema kwenye neno lake, kwa ajili ya uzuri ulio katika Kristo. Maana hayana faida, mwisho wake ni mauti. Maana hayana faida, mwisho wake ni jehanamu. Lakini kama ukiishi kama mtumwa wa Mungu aliye hai, mwisho wako ni uzima wa milele. Paulo akasema ni faida gani mlioipata siku zile kwa mambo hayo mnayotayarikia? Ni faida gani mlioipata? Paulo alikuwa anashangaa kwamba nyinyi mlikuwa mmekwisha kumjua Yesu Kristo, mmekwisha ongozwa swala ya toba, tayari mmekwisha mpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Inakuweje tena mnaanza kurudi kuishi, mnaanza kuishi kama zamani? Inakuweje tena mnaanza kuishi maisha ya dhambi kama zamani? Sasa ni faida gani mlioipata kwa mambo hayo ambayo mnayashabikia sasa? Kwa mambo hayo ambayo mnayakimbilia, ni faida gani mlioipata? Maana mwisho wa hayo yote ni mauti. Ni faida gani mlioipata? Ni faida gani mlioipata? Anasema sasa mkisha kuwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake uzima wa milele. Uzima wa milele. Kaa ndani ya Yesu na ishi sawasawa na Mungu anapotaka. Usitamani kuyarudia maisha ya zamani. Usitamani kuyaishi maisha ya zamani. Ishi kama mtumwa wa Kristo. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Hakuna faida yoyote ile ya maisha yako ya zamani. Mwisho wa maisha ya zamani ni mauti, ni mauti. Kaa ndani ya Yesu. Ishi neno, liishi neno la Mungu. Yaishi mapenzi ya Mungu, na wala usitamani tena kurudi maisha yako ya zamani, kuyarudia maisha yako ya zamani, kuyarudia maisha yako ya zamani. Maisha yako ya zamani ambayo ulikuwa na wakati ule, enzi za ujinga, ulikuwa unaona kwamba yana faida, yaone kama mavi, kama ambavyo Paulo alivyosema, kama Paulo alivyosema, kama Paulo alivyosema, hakuna faida yoyote, hakuna faida yoyote unaweza kuipata kwa kurudia maisha ya zamani. Umemkubali Yesu, ishi maisha ya kumpendeza Mungu, ishi maisha matakatifu. Usikubali adui akakushawishi kurudi Misri, Usikubali adui akukushawishi kuishi maisha ya zamani ambayo ilikuwa ni chukizo mbele za Mungu. Simama katika imani, piga vita vilivyo vizuri vya imani. Amua kabisa ya kwamba utaishi sawasawa na Mungu anavyotaka. Na Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutusaidia. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutuwezesha kuishi sawasawa na neno la Mungu linavyotaka. Lakini haya mambo yatokei tu, unatakiwa uamue kutoka ndani ya moyo wako kwamba mimi sitarudi Misri tena, mimi sitairudia dhambi tena, mimi sitajichafua, mimi sitakimbilia tena mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Paulo akasema, ni faida gani mlioipata siku zile kwa mambo hayo ambayo mnayatarikia sasa? Alikuwa anawashangaa watu ambao wamekwisha mjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanarudia kuyafanya mambo ya zamani ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Wanarudia kuyaishi maisha ya zamani ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Akawauliza, ni faida gani mlioipata? Ni faida gani mlioipata? Mbone sasa mnaanza kurudia tena mambo ya zamani? Mnaanza kuishi kama zamani. Ni faida gani mlioipata kwa maisha yale ya zamani mlioishi? Ni faida gani? Kwa sababu mwisho wa hayo maisha hayo mliokuwa mnaishi na ambayo sasa mnayakimbilia tena, mwisho wake ni mauti. Na akawatazamisha kwamba nyinyi mmekwisha kutakaswa, nyinyi mmekwisha kutakaswa na kufanywa watumwa wa Mungu. Na mwisho wa mtu aliyetakaswa faida yake ni kubwa, ni ndio uzima wa milele. Uzima wa milele. Umekwisha kuokoka, basi usijichafue tena. Usiishi maisha ya dhambi, ishi maisha ya kumpendeza Mungu siku zote, na utamwona Mungu akifanya mambo makubwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na Roho Mtakatifu akuwezeshe kuishi maisha matakatifu siku zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Neema ya kuishi maisha matakatifu siku zote na iwe juu yako katika jina la Yesu. Neema ya kutorudi nyuma na iwe juu yako katika jina la Yesu. Neema ya kutorudia maisha ya zamani ambayo ilikuwa ni chukizo mbele za Mungu na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wako akuwezeshe kuishi maisha ya matakatifu mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen.